Asanteni wote. Kwa jina lake Mwenyezi nina wimba utenzi aliyenipa pumzi leo kuja wahania. Kwanza namuomba Mungu muumba wa ulimwengu mwenye ardhi na mbingu na vyote kwenye dunia. Mwenyezi nipe sauti mbele ya umati, siwe na tofauti, nisije nikakosea. Tenzi njema nizipange, hata moja nisitenge, wala nisende mawenge, watu wakanizomea. Baada ya kumuomba Mungu muumba ulimwengu, nije kwenye mada yangu niliyoikusudia. Kina mama sasa na washukuruni wote mlo ukumbini, kwanza jifagilieni wote nisikie wawa. Ninawataka wanafiki walosema haifiki na ndoa haifungiki, sasa imekaribia. Kama wapo watu hao leo ndiyo mwisho wao, mimi ndo dokta wao nayetibu umbea. Wacha niwape vidonge kama wanene wakonde wenye hivyo wajinyonge, kitanzi chao ni ndoa. Watosema na waseme, watonuna na wanune, biharusi mtarajiwa ndo mashine ilosagea na kukoboa. Ila kawaida ya waungwana sisi tunapokutana moja kusalimiana, Tanzania tabia. Kina mama sasa ninaanza mambo, kina dada hamjambo, na vijana vipi mambo, itikieni mambo poa. Ila kwa nyinyi wadogo zangu chini ya umri wangu, basi shikamoo zije kwangu, nataka kuamkiwa. Sasa nije uwanjani niwaambie mazumuni yalotutoa nyumbani leo tukahudhuria. Ila kabla sijenda mbele kusema maneno tele, kina mama nataka vigelegele, mbona sijavisikia? Leo mazumuni yetu afahamu kila mtu, sherehe ya binti yetu bi harusi mtarajiwa. Binti yuko makini, binti wa wastani anaitwa Irene, chuma kilichotulia. Irene, hebu simama hewani, hebu nyanyuka kitini, kwanza mfagilieni manana sifa kama mia. Mawifi mimi nawapia, kaka yenu hapa hajachakachua na wala hajafulia, amejua kuchagua. Irene hana pozi za kutega, hana pozi za kuiga, ana English figa, wazungu wanolilia. Irene namba 1, binti wa wastani, mtizameni kichwani, nywele zinaning'inia. Pia hana mambo ya kuringa, hana mambo ya kupanga, ana jicho la kungumanga, pua ya Kisomalia. Kwa kweli, kwa hakika binti kamilika. Sasa kuna nataka Irene kukuambia mwanangu, chama unotaka kuingia ni chama cha wanandoa. Sisi ndio wanandoa tuliokutangulia. Kawaida ya chama hiki ndoa haizoeleki, kila siku huwa keki inayofaa kuliwa. Mwanangu, ndoa ipo kama shamba, inahitaji kupandwa ili uvune matunda, ujue kupalilia. Mama, ukifika kwako ukatunze jiko lako, utunze na mwiko wako, watu wasijepikia. Mimi pengine nafahamu wazi mumeo mchapa kazi, na tena katika kazi pengine anategemewa. Siku kazi zinapomzidi kwako, akichelewa kurudi, akikubishia hodi, mwanangu usigome kufungua. Lazima kweli niseme, nyinyi kina mama muyapime, maana sisi wanaume si watu wa kubipiwa. Irene, kauli ni mwiko kwako, usije toa tamko eti ukalale huko huko, shosti utakujalia. We umwambie mume wangu mkaribu nyumbani kwangu, tena mkaribishe kizungu, welcome my dear. Ila moja cha kueleza hapo nitakatiza, ila kina mama nitawapongeza wote mliohudhuria. Kina mama hapa ndani mimi nawapongezeni, hapo hapo jifagilieni, nataka kuwasifia. Mmoja kuwapongeza kina mama ndoa kwanza, mimi nimeshachunguza katika hii dunia. Kina mama wa nchini, kina mama namba 1, kwa kweli mko makini. Kwanza hongereni kwa kutulea.
La pili nimebaini kila kona duniani, hasa kwenye uchumi sasa kiboko mmeshakuwa. Kweli hatuko nao sisi kina baba mzubao, kina mama wana sikukuu yao, yetu haijazaliwa. Ila mkizidisha kasi kina mama, mimi sina wasiwasi, hata katika urais Tanzania mtachukua. Mwisho nasema ongereni, naondoka uwanjani, ngoja namba niwapeni mimi ninayotumia ni simu ya mkononi 50 50, mwisho kuna 80, tigo ya tatu natumia. Ni simu ya mkononi 50 50, mwisho kuna 80, tigo ya tatu natumia. Ni kijana mwenye step, sipotezi tape, popote ukinibip mimi nakutwangia. Dear guest for honor, ladies and gentlemen, thank you for coming, participate here. Thank you.